Habari, natumaini uko salama. Leo tutaenda kuzungumza kuhusu maumivu ya kichwa na aina zake mbalimbali. Maumivu ya kichwa ni hali au hisia za maumivu ndani na karibu na kanda ya kichwa. Maumivu haya mara nyingi inaweza kuashiria au kuwa dalili ya sababu nyingi za msingi. Na zifuatazo ni aina mbalimbali za maumivu ya kichwa na maeneo yake. Aina ya kwanza ni maumivu ya pande zote mbili za kichwa. Mara nyingi haya husababishwa na msongo wa mawazo na kwa kawaida hayagongi, badala yake ni maumivu yaliyopooza na endelevu. Hudumu angalau dakika 30 na yanaweza kuendelea kwa siku kadhaa. Baadhi ya visababishi vya aina hii ya kichwa ni kama vile kutokulala vya kutosha, msongo wa mawazo, maumivu ya misuli katika kichwa na shingo, pia unywaji mwingi wa vinywaji vyenye kafeini. Maumivu haya ya kichwa mara nyingi huisha yenyewe na kwa kawaida sio dalili ya ugonjwa fulani. Lakini pia aina ya pili ya maumivu ya kichwa ni maumivu ya kipanda uso. Maumivu haya ni maumivu ya kichwa yanayogonga upande mmoja wa mbele, na dalili nyingine zinazoweza kujumuisha tatizo hili ni kama vile kupata kichefuchefu na kutapika, kuathirika kirahisi na mwanga na sauti, ugumu wa kuzingatia mambo. Vichocheo vya kichwa hichi cha kipanda uso ni kama vile hedhi, msongo wa mawazo na uchovu. Maumivu haya yanaweza kudumu kwa muda wowote kuanzia saa 1 hadi siku 3. Lakini aina ya pili ni maumivu mbele ya kichwa, maumivu ya kichwa ya sinus. Na maumivu haya hutokea karibu na macho, mashavu na paji la uso. Yanaweza kutokea baada ya maambukizi ya virusi kama vile mafua ama homa inayosababishwa na vumbi au mzio. Dalili ambazo zitajitokeza kwa mtu mwenye matatizo ya kichwa cha sinus ni kama vile pua kuziba, kutoka kamasi puani, uchovu ama kupungua uwezo wa kunusa. Lakini aina nyingine ya nne ni maumivu ya upande mmoja wa kichwa ama cluster headache. Maumivu haya kwa kawaida hutokea mara chache na huhusishwa karibu na tundu la jicho na huwa ni makali ambayo hudumu kwa muda wa kati ya dakika 15 hadi masaa 3. Huambatana na dalili zifuatazo: macho kuwa mekundu na yenye machozi au kutoka na machozi, kunywea kwa jicho ambalo upande unaouma, kutoka na jasho usoni, kuziba pua upande mmoja au kutoka na kamasi. Vichocheo vinavyosababisha maumivu ya kichwa upande mmoja ni kama vile sababu ya kimaumbile. Pia wanaovuta sigara wanaweza kuwa katika hatari kubwa zaidi kupata maumivu ya kichwa ya upande mmoja. Na aina nyingine ya maumivu ya kichwa ni maumivu ya kichwa na shingo nzima. Haya ni maumivu ya kichwa yanayogonga ghafla kama mlipuko wa radi ama thunderclap headache. Huathiri kichwa na shingo nzima, ni maumivu makali sana. Na mara nyingi wanaoumwa maumivu haya wanasema kama maumivu ambayo hawajawahi kuyapata toka wazaliwe. Lakini watu wanaopatwa na maumivu haya ya kichwa ya thunderclap wanaweza pia kuhisi kichefuchefu, kutapika, kutoshamili mwanga mkali. Maumivu ya thunderclap inaweza kuwa ni dalili ya kuvuja kwa damu katika ubongo na utando unaozunguka eneo hilo, ambaye hali hii inahitaji matibabu ya dharura. Ikiwa unahisi unakaribiwa na maumivu ya kichwa ya aina hii, yani thunderclap, unapaswa kutafuta msaada wa matibabu ya dharura.